Mimi ni mkazi wa hapa Buhongwa, naitwa Terezia Daudi Nkwabi. Kuhusu na hili tukio la wakuteleza, nimesha alisikia wakuteleza naingia ndani mwa watu, anabaka watu, akimkuta mwanaume anamshusha kwa chini, mwanamke anamshughulikia. Baadaye akimaliza kazi yake anaondoka. Mpaka amefikia hatua tumesikia mchungaji amemchoma kisu, mpaka waleo yuko Bugando hospitali. Alimkuta ndani mwake anataka mke wake. Hasa huyu mchungaji naye akasutuka. Aliposutuka mchungaji ndio alikuwa na kisu, akachukua kile kisu akamchoma, akaondoka akuteleza. Yaani tuna hofu naye sana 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 wa kuteleza na uwa watu. Sana sana ni wanawake anatafuta kwenye miji za watu. Ufunge usifunge yeye anaingia. Yaani hapa tunaomba serikali tusaidie. Itufanyie msaada. Yaani huyu, yani kwa mawazo yangu mimi, labda auliwe tu. Sababu anatusumbua, tunakuwa na hofu, tunaondoka usiku kwenda makazini, unaona, tunaacha watoto ndani, yani tunatoka na hofu sana kubwa sana kuhusu na hilo.
Kwa majina naitwa Roda Bernard Wilson, mimi ni mkazi, ni mfanyabiashara hapa Buhongwa. Lakini kwa janga la hii uteleza, kwa kweli wananchi wameteseka. Unakuta unasikia mtu anakuambia kwamba leo umemwona Teleza amefanya maafa, kambaka mtu, kamchoma mtu kisu. Kwa kweli tulikuwa tunaumia sana. Kwa kazi, kwa kweli hapa Mwanza watu wengi tulikuwa tunapeana tahadhari, wanakuambia twende nyumbani mapema, unaweza kuonana na Teleza, kwa sababu kuna mwingine anakuambia jana kuna mama mmoja kaonana na Teleza, lakini kuna mwingine akamwambia kwamba amemwambia kwamba Teleza huyu hapo, akakimbia. Unaona kitu kama hicho. Kwa kweli tunashukuru Mungu ametenda muujiza kumkamata, kwa sababu kila mtu alikuwa anatamani kwamba hivi akamatwe, lakini siku imefika mwisho amekamatwa. Kwa kweli majina yake hafahamiki. Jina maarufu ni Teleza. Tunaosikia watu wanasema Teleza Teleza. Majina maarufu hatumfahamu, ila ni Teleza. Ndio, kwa sababu mtu anakuta umefunga milango lakini yeye anaingia. Unashtukia mtu yuko ndani chumbani anaingia. Wanavyodai kwamba hivi anafika kitandani, akikuta wewe na mume wako, mume wako anakaa pembeni, akishakaa pembeni yeye anafanya mambo yake anayojua yeye mwenyewe. Na kwa mwanamke ukipiga kama ni makelele anakuwekea kisu ambayo ameshapata janga kama hilo. Kwa hiyo hawezi kupiga kelele, anamwacha anamaliza kazi yake. Ni matukio mengi tunaosikia. Kwa sababu mtu anakuta tu anasimulia, kushuhudia wengine hatujashuhudia, lakini mtu anaposema jana sehemu fulani labda Bugugu ameonana na mtu kamfanyia moja mbili, Nyangingi kaonana na mtu kamfanyia moja mbili, 9 10 yote ni hilo jambo la mchungaji. La kumjeruhi mchungaji hadi saizi ndio kama hivi ajitambui. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, maombi ya watu labda yametenda, ndio maana leo siku yake ya mwisho imefika. Kwa jeshi la polisi ingekuwa ndio kama mimi hapa, kwa jinsi alivyotesa watu, natamani kabisa wangemfunga hata asingerudi uraiani, kwa sababu majanga aliyofanya ni makubwa sana. Akirudi tena, mtu aliyozoea kufanya maafa, akirudi ataendelea tena. Litusaidie jeshi la polisi, kwa sababu wanawake ametudhalilisha, hasa wakina mama wanaoishi wao wenyewe na watoto, analala ndani ya halali, anakesha kwa kulinda usalama wake na watoto wake.
Kwa majina naitwa Dorcas Venance, mkazi wa Buhongwa Magharibi. Huyo mtu anaingia kama miujiza fulani hivi, yani yuko uchi. Yani huyo mtu alikuwa anabaka wanawake tu, alikuwa hana shida na wanaume. Unaona? Akishaingia ndani anabaka, anaenda sehemu nyingine ndo anafanya tukio kama hilo.
Kwa majina naitwa Dada Martha Matias Haule, mtendaji wa mtaa wa Kishila, kata jirani Buhongwa hapo Darajani. Tumetokewa na taharuki ya kuwa kuna mwanamume ambaye anawasumbua wakina mama, hasa wakina mama, maana wakina baba hawajasemwa, ni wakina mama. Lakini mimi kama mtendaji wa mtaa husika tuliweza kukaa kikao na OCS lakini na OCD wa Igogo. Tuliwaelimisha wananchi kwa sababu jinsi walivyokuwa wakieleza na walipopatiwa elimu waliweza kuelewa. Kwa hiyo mpaka sasa mtaani kwangu hakuna taharuki. Huyu mtu mnayesema yawezekana ni mwenda wazimu ambaye anapita tu katika mitaa mbalimbali, na pia tukawaomba wawe walinzi, kila mtu walindane mtaa kwa nini, Barozi kwa barozi, na palifanyika msako mkubwa sana katika mtaa wa Kishira, na baadhi ya watu mbalimbali walikamatwa, na mpaka sasa mtaa wangu uko shwari, ulinzi na usalama pako shwari kabisa katika mtaa wa Kishira.
Hii habari sasa ya Teleza, niwaambie matukio yote yaliyoripotiwa katika vituo vya polisi ya ubakaji, ya ulawiti, ni matukio ambayo A anamfahamu B kwamba ndiye aliyembaka, A anamfahamu B kwamba ndiye aliyefanya nini, aliyemfanyia ile tukio, na huyo mtuhumiwa anakamatwa kupitia taratibu za kisheria. Ushahidi unakusanywa kupitia taratibu za sheria ya ushahidi. Ushahidi unakusanywa, kama ni ushahidi wa kitaalamu utathibitishwa kitaalamu kwenye jeshi la polisi au kwenye vyombo vya kisheria. Hayo sasa mambo mengine yale ya hisia tu, mambo mengine ya kiimani, nataka niwaambie ni ngumu sana sisi kushughulika nayo. Nawaomba sana msije mkajipotezea muda na mambo yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Ni kwa nini nasema hivyo? Tukianza kuamini hivyo na kujikita kwenda kuwashambulia watu, tutaumizana, tutaleta uvunjifu wa amani ambao hautaki kuwepo. Kila mtu hapa atageuka teleza. Mtu akikuchukia tu anasema teleza huyo, watu wanakufuata. Ukikutana na mtu mfupi mweusi, teleza huyo tayari. Ukikutana na mtu mrefu mweupe, huyo anateleza tayari. Hivi jamani, amani itakuwepo wazee? Hapana. Tufanye nini? Tufanye kazi. Kama kuna tukio la ubakaji tuliripoti kwa jeshi la polisi. Sisi tuko tayari kulifanyia kazi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Sasa nimependa niyaseme haya huku huku mtaani. Hali hiyo imekwenda sasa. Leo saa 4 kuna mtu mmoja kaonekana kwenye lodge moja hapo. Tunafuatilia yule mtu, inawezekana ni mgonjwa wa akili, bado tunafuatilia. Wagonjwa wa akili wenyewe wapo humu, si ndio? Huwa tunapishana nao, au sio jamani? Ni wagonjwa. Ugonjwa wa akili ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine tu. Tukianza kuwaita teleza hao, tutakuja kuua ndugu zetu hivi hivi. Watu wakapata hasira, wakataka kumshambulia. Lakini jeshi la polisi, kwanza wananchi makini ambao wapendi uhalifu, wakatoa taarifa. Wamenipigia simu mara moja, jeshi la polisi lenye askari wepesi likafikisha askari hapo. Kwa hiyo tumeokoa maisha yake, na sasa hivi tumemshikilia. Lakini tumemshikilia huku tukihangaika ili apate nini? Matibabu. Atibiwe, kwa sababu tunapomwangalia ni kama ana hizo changamoto. Kwa hiyo atatibiwa, alafu tutakuja kumhoji vizuri, anatoka wapi, alikuwa anaenda wapi. Kama atakuwa anajihusisha na matukio ya kihalifu, atachukuliwa nini? Hatua. Lakini ninachosema, nimekuja hapa kuwaondoa hofu. Hicho kitu kinaitwa teleza, ndugu zangu, akipo. Labda tu tuamue kupoteza muda tu. Lakini kama tunaishi kwenye dunia ya sayansi na kwenye dunia ya uhalisia, hakuna biashara kama hiyo. Ndugu zangu, nenda mkafanye kazi, nenda mkazalishe mali. Asante kwa kunisikiliza. Narudia tena, mwendeni mkafanye kazi, mwende mkazalishe mali. Hamna biashara za hivyo za teleza, sio vitu gani. Asante kwa kunisikiliza. Na uvunjifu wa amani ukijitokeza tena, jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua kali za kisheria. Na kwa sababu hiyo, nawatahadharisha baadhi ya watu ambao na vyombo vimitandao tandao vinavyotoa taarifa na kueneza taarifa za uongo kwa watu ambazo hazipo.
Usisahau kusubscribe, like Na kubonyeza.